Karibu mwanamichezo, ni kujuze yale yote yaliyojiri ya kimichezo ndani na nje ya soka la Tanzania. Kubwa zaidi leo nitakupatia update kuhusu Luis Jose Miquissone na klabu yake ya Simba. Simba juzi iliendelea kutambulisha mastaa wapya katika kundi la mwisho la wachezaji likijiandaa kupaa kwenda kambini jijini Ankara, Uturuki. Lakini taarifa njema kwa mashabiki na wapenzi wa Simba ni dili la winga wa zamani wa timu hiyo Luis Jose Miquissone kutoka Al Ahly ya Misri kukamilika. Tanfootball kama kawaida niliwajuza kwamba dili hilo lilikuwa limefikia patamu. Mchezaji huyo ataichezea Simba kwa msimu ujao mara baada ya kukamilisha kila kitu kuhusu mchezaji huyo raia wa Msumbiji akitokea Al Ahly na kapewa mkataba wa miaka 2 ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sport. Mmoja wa vigogo wa klabu ya Simba aliambia Tanfootball kuwa winga huyo hatari na kipenzi cha mashabiki wa Simba ataenda kuinogesha kambi ya timu hiyo wiki ijayo baada ya kila kitu kuhusu dili lake kukamilika. Tumedhamiria kunyakua mataji msimu ujao, mashabiki watulie, mambo mazuri yanakuja. Simba inasajili kikosi cha kazi, tayari wamewaona wengine tuliwatangaza, na uwezo wao ni mkubwa kutokana na rekodi walizoziacha kwenye timu walizotokea, amesema kigogo huyo na kuongeza, kambi ya Uturuki itanoga, itakuwa na wachezaji wote wapya na wa zamani. Kocha atapata wakati mzuri wa kuwasoma wachezaji wake wote, na kuhusu Luizi ni uhakika ataichezea timu yetu na atajiunga na timu huko huko Ankara kuanzia Julai 20, kwani mambo yamekamilika. Kutua kwa Luis Jose Miquissone kunaifanya Simba iongeze nguvu eneo la mbele ambalo tayari lina maingizo mawili mapya akiwemo Aubin Kramo na kutoka ASEC Mimosas ya Ivory Coast na Willy Onana aliyekuwa Rayon Sport ya Rwanda, na juzi ilimtambulisha Fabrice Ngoma aliyekuwa Al Hilal ya Sudani. Hivyo basi kutokana na usajili huo wa Jose Luis Miquissone ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ikiwa ndani ya klabu ya Simba kigogo mmoja amethibitisha kusaini mkataba wa miaka 2 na wekundu wa Msimbazi. Hizi ni taarifa njema kwa mashabiki wa klabu ya Simba. Asante na bye bye.